Ni matumaini yangu kwamba mu wazima buheri wa afya kabisa. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndo majina yangu, and once again niko on air na tuko na habari inayomuhusu msanii wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea hapa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Hii ni habari kubwa siku ya leo, ni miongoni mwa habari kubwa siku ya leo. Harmonize inaonekana amezama kwenye penzi na mwanamke mwingine. Hii ni baada ya kuachana na Poshi. Unajua, baada ya kuachana na Poshi kuna wakati alionekana yuko na yule dada ambaye kidogo Mwenyezi Mungu kamjalia huku nyuma. Sijui sasa ule ni mzigo ambao Mungu amemjalia, ndivyo alivyoumbwa, ule mzigo wake, namzungumzia Malaika au Uturuki au uko wapi sijui kwenye kuongeza mashepu panahusika, I don't know. Yeye ndo anajua ukweli. Ila mi tangu namuona akiwa na huo mzigo, so I think mzigo ni mzigo tu, hata kama ni fake ila ni mzigo, right? So baada ya kuonekana yuko karibu sana na Malaika, watu walihisi pengine yuko in love au yuko kwenye penzi jipya, lakini kumbe sivyo. Na alikuja, alitoka hadharani akakanusha, akasema walikuwa kwenye kazi tu, lakini wao sio wapenzi. So still tukaendelea kuona Harmonize yuko single. Siku ya leo ameposti picha akiwa kwenye date, ameenda na mpenzi wake kwenye date. Kama unavyoona amevaa hicho kishati, kikariri vizuri hicho kishati, nitakujuza baadaye sasa huyo mwanamke ni nani. Kama unavyoona sasa ametuonyesha tu picha ya mkono wa mwanamke, hatujui sasa huyo mwanamke ni nani. Baada ya kuposti hiyo picha, huyo mkono wa mwanamke akimlisha, I think alikuwa anamlishalisha vitu vitamtam. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuposti hiyo video, akaisindikiza na ujumbe unaosomeka kwamba I don't think anyone has had this dessert before. It got me to be the best dessert ever. I drove all the way from my house just for this dessert. So inaonekana walikuwa wanapata vitu vitam vitam na alikuwa analishwa hicho kitu kitam kitam na huyo mpenzi wake mpya. So ametuonyesha tu picha ya mkono. So ukijaribu kuangalia, hebu kalili hiyo ya hizo kucha pamoja na hilo bangili. Sasa swali ikawa ni je, huyo mwanamke ni nani? Ni nani hasa? Kuna wengine mara o ni Kajala, kuna wengine mara o sijui nani, ila naona Mwijaku pamoja na ndugu yake Stan Bakora wao walikuwa wanahisi pengine huyu atakuwa ni Kajala, lakini sio Kajala. Huyu ni mtoto mmoja mdogo kabisa, anaitwa Abby Chams. Takwambia kwa nini ni Abby Chams. Abby Chams kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Snapchat alikuwa anaposti matukio, naye pia alikuwa kwenye date. Sasa shida sio kuwa tu kwenye date, shida ni kwamba kuna video moja alijisahau mwishoni kabisa, ukijaribu kuangalia kuna kishati cha Harmonize kinaonekana. Kama unavyoona ukizoom ni shati ambayo Harmonize alikuwa ameivaa leo pamoja na saa hii hapo. So alikuwa na Harmonize kwenye date. So Abby Chams pamoja na Harmonize ndo walikuwa kwenye date wawili. Kwa hiyo inaonekana hii ni new couple in town, Harmonize pamoja na Abby Chams. Lakini sio hivyo tu, wameonekana pia hii ni wavuvi, hapa ni wavuvi, moja kati ya sehemu za starehe maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, huko Coco Beach. Wameonekana wote kwa pamoja wakifun, na inaonekana huyu ambaye alikuwa na rekodi hiyo video, Harmonize mara baada ya kumuona akamwambia hebu stop bana. So akaondoka na Abby Chams. Sasa watu wengi nadhani wanajiuliza hili swali. Harmonize ni mzee wa Big Nyash, imekuwaje tena Small Nyash? Au anataka kujaribu yaliyomo kwenye Small Nyash yakoje yakoje? Yani kwa wanawake ambao kidogo ni vipotable, wanakuwaje kuwaje? Kwa hiyo pasina shaka mimi nimejiridhisha baada ya kukupa ushahidi mfupi tu kwamba huyu ambaye alikuwa au aliyekuwa anamlisha Harmonize hiyo sijui ni chocolate sijui ni nini, wanajua wenyewe, ni Abby Chams. Jamani, mimi nimejiridhisha kwa 100% kwamba ni Abby Chams, na iko wazi, Hii video nahisi Abby Chams amejisahau sana. Amejisahau na wataalamu wa mambo wameidaka tap waka screenshot. Ni Harmonize. So hii ni new couple in town, Harmonize pamoja na Abby Chams. Abby Chams ni katoto kadogo jamani. Kumbukeni walikuwa wanasema kwamba Abby Chams hajawahi kunaniliu. So pengine Harmonize amefuata hayo wa kwanza kumnaniliu, right? Nadhani unakumbuka hizo story kwamba Abby Chams alikuwaga sijui hajawahi kunaniliu. Zilifunguka, familia ilifunguka kwamba hajawahi kabisa kuguswa. So Harmonize kama Abby Chams atakuwa mpenzi wake, pengine anaweza akawa wa kwanza kumenya ganda lile, au sio? Mambo bulbul. So inawezekana ni new couple in town. Inapofikia swala la kufanya maisha, mwanaume huwezi ukaangalia tena ukachagua sijui mwanamke huyu kwa sababu ana makalio sijui nini, basi I can be with her. Unaangalia mwanamke ambaye kidogo kichwani yuko smart na unahisi pengine mnaweza mkafanya maisha, na nadhani Harmonize amefikia stage hiyo, kidogo umri umesogea, anahitaji mwanamke mwenye akili, mwanamke ambaye anaweza akamsababishia yeye kupata maendeleo zaidi na zaidi na zaidi, sio tena kuangalia mwanamke ambaye kidogo ana mzigo huku. So pengine amemwona Abby Chams anafaa kuwa mke wake na amemchagua afanye naye maisha. Sasa hizi ni video ambazo zinaonyesha kina Mwijaku pamoja na nani rafiki yake Stan Bakora, wakihisi pengine mwanamke huyu atakuwa ni Kajala. Sio walikuwa wanahisi, sio wanafanya hivi makusudi, lakini sio Kajala. Wasikilize hapa, wakaanza na kufanya maombi.
Mungu asante Mungu anajibu.
Kwa baraka ulioifanya. Asante kwa kufungua moyo wa Kajala.
Asante Mungu.
Leo ndugu yetu Konde anakula saladi.
Konde Leo Kajala amemwekea Konde saladi.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
2025 tenda miujiza zaidi.
Tenda miujiza sasa waone.
Amen.
Amen.
Rada sokorona, roja masakara de baroso, sharda basokora, ndruba safara tatadada harmonize.
Baba.
Huru kasa.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Asante Mungu. Dua ime
Asante Mungu kwa kuwarudisha wawili hawa. Wameamua kujiachia sasa.
moyo wa Kajala umefunguka.
Oh, moyo kichaka.
Tuliwaambia punguzeni midomo.
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Njiani.
Mlikuja mpaka kufanya fujo, kiko wapi?
Anakula saladi baada ya gym, anakula saladi.
Anakula saladi Konde. Baada ya gym anakula saladi. Say saladi.
Sema salad.
Huyo ni Stan Bakora pamoja na Mwijaku. So alianza mpaka na kufanya maombi wa kushukuru kwamba Kajala karudi kwa Harmonize, lakini sio Kajala jamani. So new couple in town ambayo ipo ni hiyo ya Harmonize pamoja na Abby Chams, mtoto mmoja mbichi kabisa. Sio 2000 huyu, ni 2003 sijui 2004. No, Abby Chams atakuwa hata 2005 hivi nadhani. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Na majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.